Hali ya juu hata kwa mechi za kimataifa. Lakini la pili, kuonyesha dressing rooms kuanzia nje hizi kwanza bench la ufundi, kuonyesha majukwaa na jinsi tulivyo yagawanya majukwaa kwa ajili ya usalama wa zile timu zenyewe, kuonyesha iko pale, ukaja kwa marefari pale. So ukiona hivi vitu vyote kuchanganya, hata scoreboard zenu zingine naona scoreboard za namna hii, wala zote za kibabaishaji. Lakini ukiangalia ya kwetu hiyo, ukiangalia benchi lilivyo lile, ukiangalia uwanja wenyewe, ukiangalia
Moja hapo nitakupigia tena. Subiri nifanye, nipo kuna kazi nafanya.
hapa kuna first aid.
Katibu, wewe sogea uelezee,
Kwa hiyo hicho ndio kitanda
labda meneja wa uwanja na shahidi.
mchezaji anaweza akakaa hapo, mtaalamu akaendelea kumhudumia, maana misuli inakuwa imeshakamata kamata.
Imekamata.
Kwa hiyo hapa ndipo ambapo kwa ajili ya kuweka sawa wachezaji wale ambao kidogo baada ya kukimbia sana uwanjani walipatwa misuli kakaza. Naona sasa wote wanapiga vitu vile sawa. Sehemu ya kupiga jezi, sehemu ya kupiga viatu, kama ni soksi ni humu na kuweka hapo kwenye nguo.
Mabegi
Kwa hiyo wenyewe wanakuwa wamejipanga hivi, wamekaa.
Safi sana.
Mwalimu anakaa mezani na benchi lake la ufundi.
wote tunakaa wachezaji, tunakaa kumsikiliza mwalimu kule.
Wachezaji tunakaa huko, mwalimu anakaa pale. Kama anatoka atoe marekebisho kufundisha, sasa ni pale.
Anatoa lecture pale,
Anatoa lecture hapa.
anaandika kidogo kwamba hapa Shishimbi ulitakiwa kumkaba hivi.
Sio umechelewa vizuri sana.
Cheza hivi, ilikuwa hivi hapo.
Umeona dressing room hii?
Yeah.
Kwa hiyo hapa anaandika, anatoa somo. Kwa hiyo mwalimu anajaribu kuelekeza watu wake kwamba sasa tulipokuwa tunacheza mlikosea mahala fulani.
Ngoja.
Kwa hiyo anaweza akachora pale tu mtu kwa moja hivi, anamchorea mwingine, zile formation zao wenyewe wanazijua. Anachora hivyo hivyo, anachora sasa, anawafundisha zile passing kwamba mnakwenda hivi, wewe wakati unapiga huyu unakimbia huku, huu mpira unapigwa cross cutting, anakwenda kwa anafundishia hapa. Na wakati huo wachezaji wote wamekaa wamejipanga hivi. Hii ndio eneo ambalo wachezaji wanakaa, na hii ndio eneo ambalo linapangwa jezi, vifaa vya michezo hivi. Kila mchezaji kuanzia namba 1 kufikia namba 11 hajamalizia.
Wawili wawili, wawili wawili, wawili wawili,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Imekosekana moja, nikiwa sio 11 anapangiwa hapa.
wawili wawili wawili, wawili wawili.
Alafu wenyewe wanakaa huko. Tumesema kitanda cha massage.